Oga maji haya kabla hujakutana na mwenza wako, mpenzi wako au mtu wako. Hello wapendwa, karibu katika YouTube channel yangu, na kama bado hujasubscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuletea mada yetu nzuri kabisa. Oga maji haya kabla ya kuweza kukutana na huyo mtu wako au mwenza wako. Kama upo katika mahusiano, mada hii inakuhusu sana, usikimbie. Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze, uwe mbunifu wakati na kipindi cha mahusiano yako. Je, unajua ni kivipi? Kwanza kabisa, hivi vitu ambavyo unaviona hapa tutavitumia kwa ajili ya kufanya wewe mwenyewe kuweza kupendeza, wewe mwenyewe kuweza kuwa mwepesi. Najua watu wanakuwa wananiuliza mwepesi kivipi? Kuna watu ambao hawawezi hata kujitingisha hata kidogo wakiwa eneo la tukio. Yaani yeye akikaa na kuwa amekaa tu kama gogo. Tafadhali, unatakiwa uwe na manjano. Toto yoyote wa kike wa kiume, hakikisha ndani kwako unakuwa na manjano. Pia hakikisha unapata unga huu. Huu ni unga wa Habbat Soda. Ni unga mzuri sana ndugu zangu, na unasaidia vitu vingi sana wapenzi. Na baada ya hapo unahitajika tuwe na mafuta ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil yatafanya mwili wako kuwa mwepesi, yatafanya kuweza kucheza mwanzo mzima, yatafanya kufanya ngozi yako kuwa nzuri, na pia yatafanya kukuona wewe kama malkia. Pia natumia maji yetu ya moto kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na hivi ndo vitu ambavyo tutakavyovitumia. Please, naomba like video yangu kama utakuwa umependa, ila kuna akaunti yangu mpya nitaweka linki pale katika comment section ambayo inahusu masuala ya mapenzi, mahabbat na malimbwata. Utaenda kwenye comment section, shika linki ya pale, itakuleta moja kwa moja katika akaunti yangu mpya ya mwanamke au mwanamume kuwa mbunifu wakati wa mahusiano. Hebu nikuelekeze namna ya kutengeneza dawa yetu hii ya leo kwa mwanamke au mwanamume. Je, unajua unatengenezaje dawa yako hiyo? Kwanza kabisa unahitajika kutafuta beseni ambalo lina maji, ambao maji yako yawe ya kawaida tu kabisa. Unaweza ukawa na beseni, unaweza ukawa na ndoo, unaweza pia ukawa na sufuria. Haijalishi ni kitu gani ambacho wewe uko nacho. Baada ya kupata maji yako haya, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, maji yangu yamekuwa mazuri, safi na yanapendeza. Chukua unga wako wa manjano na kijiko chako kidogo cha chai, na pima kijiko kimoja cha unga wako wa manjano na weka katika maji yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoweka. Koroga vizuri kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Hakikisha maji yako hayo yamekorogeka vizuri kabisa. Kwa wale wanaopenda mambo ya mahusiano, kuwa mbunifu kwenye mapenzi, malimbwata, naweka linki chini kwenye comment section, nenda moja kwa moja kwenye akaunti yangu mpya Malimbwata na subscribe pia. Unachukua pia unga wa Habbat Soda. Pima kijiko kimoja cha unga wako wa Habbat Soda na weka katika maji yako hayo. Tafadhali koroga vizuri maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyokoroga maji yangu. Baada ya kuwa umemaliza kuoga maji yako hayo, kama kijiko kitakuwa kimeingia katika hayo maji yako, sio ni vibaya sana maji kuyashika na mkono wakati ukiwa haujui mkono wako huo una bakteria gani. Unaweza ukatafuta kifaa chochote kuweza kutolea kile kijiko chako, au unaweza ukaosha mikono yako vizuri ili kusudi ukitoa kijiko chako kiwe bado maji yako hayo yaendelee kuwa masafi na mazuri na yanayovutia. Baada ya kumaliza sasa kuchanganya vizuri, chukua maji yako ambayo yale ya moto ambayo yako katika jagi yako, mimina katika beseni yako na hakikisha kumimina maji yote hayo katika beseni yako. Baada ya kumaliza kumimina maji yako hayo katika beseni yako, na hakikisha maji yako hayo yawe yale ambayo umeweka kwenye jagi yawe yamelala, yani yalilala alafu ukayachemsha ndio umeyaweka humu. Baada ya kumaliza hapo, chukua mafuta yako ya olive oil. Mafuta haya ya olive oil ni mafuta ya mzaituni. Yanapatikana katika maduka yoyote yale ya asili. Ukienda kuulizia mafuta ya mzaituni unapata. Pima Tone moja au kijiko kimoja au vijiko viwili vya mafuta yako ya olive oil na weka katika maji yako na anza kukoroga vizuri kabisa maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyokoroga. Nadhani utakuwa unaona. Ukiangalia kwa juu utaona kama kuna mafuta fulani hivi yanaelea. Ila ukitaka mafuta haya yasielee sana, tafadhali maji yako yawe ya moto. Haya maji utakavyokuwa umeyachanganya yawe ya moto, ili ukiweka mafuta yako yaweze kuiva vizuri pamoja na maji yako, ili kusudi maji yako yawe mazuri. Kwa hiyo sasa maji yetu yako tayari kwa ajili ya kutumia. Maji haya pindi yanapokuwa ya uvuguvugu ndio muda mwafaka wa kuyatumia. Kabla haujaenda kukutana naye, chukua maji yako haya, nenda kaoge. Ukishamaliza kuoga vizuri kabisa kila sehemu, ukimaliza kuoga paka lotion yako yoyote, alafu nenda kakutane na huyo mwenza wako, mpenzi wako, mumeo au mkeo. Kwa sababu gani? Maji haya yatasaidia sana kufanya wewe kuwa mwepesi kipindi ya kile tendo, yatafanya wewe kuweza kupata ngozi nzuri, yani kukuona mrembo kama malkia, kwa sababu maji haya yanasaidia sana kufanya ngozi yako pia iglow. Pia maji haya sana yanasaidia sana kufanya mtu awe na mvuto wa hali ya juu. Kama unahitaji kuwa na mvuto mzuri kabisa, maji haya yanakufaa na yanasaidia sana. Na pia maji haya ukiyatumia, kama wale ambao wana vipele, wale ambao wana tatizo la kutoka chunusi mara kwa mara, wakitumia maji haya kwa ajili ya kuoga, zinakimbia kabisa zile chunusi na kuondoka kabisa. Kwa maji haya ni mazuri sana kuyatumia kabla ya kwenda kukutana naye. Ukihisi siku fulani naenda kukutana naye, au ukihisi uko katika ndoa unahisi ni muda fulani mwenza wangu ndo anafika, tafadhali tumia maji haya kuoga ili kuweza kutengeneza ile hali ya utofauti, na siku hiyo atakwambia mwenyewe jinsi ambavyo utakavyokuwa tofauti. Ni mazuri sana, ila tu nakuomba kitu kimoja. Nenda pale kwenye comment hapa hapa, nitaweka linki ya akaunti yangu ambayo inahusu masuala ya mahusiano na mambo ya kuwa wepesi. Jamani, nenda kule katika ile linki yangu ka subscribe pia ili uweze kujipatia mambo mbalimbali ya mapenzi, ambayo akaunti hiyo inaitwa Cute Flora. Hivyo basi tutumie maji haya mara kwa mara. Unaweza ukatumia maji haya mara tatu tu kwa wiki peke yake, na tatizo lako likawa limeisha kabisa yani. Na pia maji haya hayana masharti yoyote, ni maji tu ya kawaida ambayo utatumia kuoga kabla ya kukutana na huyo mtu wako. Kuoga kabla ya kumpa. Tunasema kuoga kabla ya kumpa. Kabla hujampa ile kitu, oga maji haya tafadhali na kuomba. Fanya hivyo na utaona jinsi gani utakavyokuwa mwepesi yani. Yani utakuwa mwepesi vibaya sana kwa kutumia maji yetu haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali, kama utakuwa umependa video yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Kama unahitajika kuwa na mvuto wa hali ya juu, kama unahitaji huyo mtu wako akuone mrembo na mzuri, kama unahitaji kuwa mwepesi wakati wa ile kazi, maji haya yanakufaa sana. Kama unahitaji pia kukatika viuno kama vyote, maji haya pia yanakufaa sana kuweza kuyatumia ukiwa nyumbani kwako. Tafadhali tumia na utaona maajabu yake jinsi yanavyofanya kazi. Please, naomba like video yangu kama utakuwa umependa na share kwa watu mbalimbali. Utakavyo share itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu watu wengi watajifunza jinsi ya kutumia maji haya. Watu wanaonaona tu vitu lakini hawavijui kazi yake. Lakini hapa kwa Cute Flora utajifunza namna ya kutumia vitu vyote ambavyo ulivyokuwa hauvijui. Please, tunaona video inakuja kwa leo, naomba niishie hapa. Bye bye.